Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu tena ndugu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, na siku ya leo tuna somo zuri.
Yep.
Jana lakini tuliona utangulizi swala ya uhuru wa kuchagua, lakini pia tukaona namna gani huyu Mungu mwenye enzi kuu, namna ambavyo maamuzi yake hayana kupingwa na siku zote anatutakia mema, lakini ni sisi wenyewe chaguzi zetu mbaya ndio ambazo zimepelekea hali kwenda kinyume, chaguzi zetu ambazo ziko kinyume na mapenzi yake kutengeneza magonjwa na shida, alafu mwisho wa siku tukamsingizia kwamba ni wewe ndio mwamuzi, lakini si kweli.
Yes. Yeah. Mm. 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 Mm.
Leo tuna somo zuri siku ya Jumatatu inayosema Mwenyezi, hivyo tu, mwenye enzi au Mwenyezi.
Mwenyezi.
Basi kabla ya kuanza tupate ombi.
Asante sana.
Tunasema asante Mungu wetu wa mbinguni kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi. Tupatie hekima, bado tufungule macho. Tunahitaji kukuona kuwa Mungu wewe ni mwenye enzi.
Mm.
Chaguzi zetu zote zifuatane na wewe, si sisi wenyewe kwa matakwa yetu.
Mm.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina. Umeshasikia mtu anakwambia, kwani mimi Mungu? Tunaposema kwani Mungu, tunajua Mungu ndio mweza wa yote. Mungu ndio mweza wa yote. Biblia pia inamtambua Mungu kama mweza. Mwenye enzi inamaanisha mweza.
Mweza wa yote.
Ana enzi. Ukiwa na enzi inamaanisha kila kitu kiko chini miguuni.
Chao.
You are all powerful. All power. Ufunuo 11:17,
Ufunuo
viumbe vyote Yohana anavyosimulia vinamtambua hivyo. 11 fungu la 17.
11 fungu la 17 linasema, wakisema tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutoa uweza wako ulio mkuu na kumiliki.
Uweza wako.
Ulio mkuu na kumiliki.
Kwa sababu mwenye enzi, uweza, miliki vinaenda pamoja.
Uwezo, miliki.
Ni kweli ndivyo ilivyo, au unakataa? Ni kweli ndivyo alivyo, ana uweza wote, ana enzi zote, ana mamlaka yote.
Hapa ndio ilivyo. Anaweza wote.
Ndio wewe tunaweza asingemua shetani saa hiyo hiyo, kwa nini anatusumbua huko? Au anasema alitupwa kutoka mbinguni. Sasa mbona amedondokea hapa? Amemwa, singeweza kumpiga ya kichwa hapo hapo amaliza, situsumbue. Pamoja na kwamba Mungu ni mkuu, mweza, mwenye miliki yote. In fact huyu Yesu kulingana na hata Ufunuo sura ya 4 na sura ya 5 ana mamlaka yote, anaweza yote, anaweza kutoa hukumu, anaweza kufungua mihuri za Mungu, anaweza kutekeleza yote atakayo Mungu.
Sawa sawa.
Naye pia ana sifa hiyo ya uweza. Lakini uweza huu ambao jana tulisoma kwamba unakuwa limited au unaweza mapenzi yake yakazuiwa kwa kutegemea na jinsi na sisi tunavyotoa ushirikiano kwa kuyasikiliza, kwa kuya au la. Lakini pia tunaona kuna vitu ambavyo tukisema Mungu mweza, kuna mipaka. Mojawapo wa mipaka, mojawapo wa mipaka, soma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari 15. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi pia,
Timotheo sio vyote.
na sio hilo sikusema mimi, ni Paulo amesema katika Timotheo wa pili
Timotheo wa pili ngapi?
sura ya 2 fungu la 15. Kama wewe unaweza kufuatilia, fuatilia, maana sio mimi.
2 fungu la
2:13.
12:13 anasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu kwa kuaminiwa, kama hawezi kujikana mwenyewe.
Kamwe hawezi,
Kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
kwa maana hawezi kujikana.
Kujikana mwenyewe.
Umemaliza?
Umemaliza.
Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi. Mojawapo ni kufanyaje?
Kujikana mwenyewe.
Kujikana mwenyewe. Hicho hawezi. Hata kama umwamini, yeye anabaki wa kuaminiwa, kwa sababu hawezi kujikana.
Yeye atabaki hapo mwenyewe.
Kuna nini katika Mungu ambacho katika asili ya Mungu? Yaani asili ya Mungu ni nini? Hebu tuanzie hapo. Asili ya Mungu ni nini?
Asili ya Mungu.
Ambayo kwa hiyo tunaweza kusema hakuna contradiction. Hakuna kujikana. Haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Asili ya Mungu ni nini?
Mimi nasema ni kweli.
Kweli ni nini?
Kweli ndio hakuna contradiction pale. Sasa hakuna contradiction katika, ni kweli katika nini? Mungu ni nani?
Mungu ni nani? Muumba, muumbaji,
Kisifa. Mungu ni nani? Kisifa.
mtawala, mwenye enzi,
Endelea.
muumbaji wa kila kitu.
Sawa, muumbaji, kisifa hicho sawa, na hawezi kujikana hata kwa hivyo. Yeye ni muumba, hawezi kukataa yeye ni muumba. Twende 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 kulingana na lesson yetu, kulingana na masomo yetu.
Kulingana na masomo yetu, yeye
Ni nani?
ndiye mtawala, mwenye enzi, mwenye pendo.
Hii lesson yetu. Hebu sikia. Ah, umepata. Tunazungumzia upendo na haki ya Mungu, sio hivyo katika lile. Mungu, Yohana kwanza sura ya 4 mstari wa 18 kwanza. Mungu ni pendo. Sawa? Sasa pendo, tunaposema Mungu hana contradiction au hawezi kujikana mwenyewe, huu upendo hawezi kugeuka, hawezi kukataa, hawezi kwenda kufanya kitu chochote nje ya hili pendo. Na ndani ya huu upendo kuna kitu kinaitwa uhuru. Upendo wote wa kulazimishwa ni kama umejikana wenyewe. Kwa mfano, unasema unawapenda watoto wako, chukulia kwamba una watoto, unawapenda watoto wako, unataka wafanye yote unayotaka kuambia, watake, waelewe, wasielewe, watake, wasitake, geti kali, sijui nini na nini, ya sheria ngumu ngumu vile, yani sio ngumu, yani zile unawabana, unawakinga. Au kama shetani alivyokuwa anamtuhumu Yesu, anasema, anamtuhumu Mungu, anasema Ayubu umemkinga kinga na mibaraka, umemuhonga honga, hawezi, anachoweza kufanya tu ni kukusifu na kukushukuru. Ndio maana unaona anakuabudu. Ondoa hivyo uone kama ataendelea kukusifu kama Mungu, kama mwenye pendo, mweza, mwenye upendo, anastahili shukrani na nini. Ondoa hivyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kusema Mungu hawezi kujikana, hata wakati mwingine tunapoona kama mbona sio wa kuaminiwa, ni kwa sababu katika pendo anaheshimu uhuru wa viumbe wake aliowaumba kwa sura yake, kwamba wana uwezo kama yeye alivyo na uwezo wa kutoa kwa hiari na kupokea, na wao pia wawe na uwezo wa uhuru wa kumpokea au kumkataa. Kwa hiyo hata kama tukimkataa, huyu sio wa kuaminiwa. Anasema yeye anabaki kuaminiwa. Amekupa uhuru hata wa kumkataa. Amekupa uhuru hata wa kumkataa. Na ukikosa uhuru wa kumkataa, we basi kweli hauko kwenye pendo kweli kweli. Unajua kwa nini hata sasa hivi watu ili jua linaangaza hata kwa waovu? Ndio pendo lilivyo. Yaani sio kwamba anakunyima hilo jua lisikuangazie kwa sababu hujasema Yesu ni Bwana. Anakupa hivyo hivyo. Ndio pendo lilivyo. Hata kama utamkataa. Anatoa uhuru. Kuna watu, kuna mibaraka mbio mingine ambayo Mungu anatoa kwa watoto wake waliokubali tayari upendo wake, kusikiliza sauti yake.
Sawa sawa.
Lakini upendo huu unaweza kuona kama mbona anamsupport shetani, simempa nguvu, angemnyang'anya hapo. Kweli si kweli? Kwa hiyo na wewe unaweza kusema pale ofisini hapo unyang'anywe ile, maana inawezekana labda kutoa zaka za vya kutosha au kufanya kazi yako vya kutosha, anyang'anye mamlaka yako hapo hapo. Anasema Mungu afanye hivyo. Na tujifunza mengi sana, lakini Mungu moja kati ya vitu ambavyo hawezi kujikataa, hawezi kukataa upendo, na upendo ndani yake kwamba ni wa kweli ni kwa sababu una uhuru.
Sawa.
Ukisema uhuru unasema upendo.
Sawa sawa.
Ukisema upendo lazima utaje uhuru, vinginevyo kuna contradiction.
Sawa sawa.
Imekaa vizuri?
Imekaa vizuri.
Sasa fungu la mwisho ambalo tutahitaji kutafakari vizuri ni Timotheo wa kwanza sura ya pili.
Timotheo wa kwanza sura ya pili
Sura ya pili mstari wa 4 mpaka wa 6.
wa 4 mpaka 6 anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake.
Mungu anataka nini? Muweza wa yote, Mungu anataka nini?
Mungu anataka kutupatanisha, kukaa pamoja, watu waokolewe.
Aha, anataka watu wote waokoke. Neema imefunuliwa kwa watu wote, na anachotaka ni nini? Watu wote wafanyaje?
Wapokee hiyo neema, waokolewe.
Mungu mweza wa yote anachotaka. Sasa Mungu mweza wa yote anachotaka sikitimie chochote. Mimi kama bosi wa nyumba, nachotaka sindikifanyike. Saa 2 chakula kiwe mezani. Tumefanya sala na wote tumeenda kwa, si ndio? Ndio wanasema huyu mweza wa yote, si ndio hivyo? Unataka hivyo.
Nataka hivyo.
Alafu isipotimika je? Unaonekana dhaifu au unaonekana bado ni vile vile?
Unaonekana ukiwa bosi. Lazima uonekane dhaifu.
Wanasema kama bosi anaweza kutoa amri alafu asitekelezeke, huyu ni dhaifu.
Dhaifu.
Sasa angalia, hapo ndipo tunapoweza kusema ndio udhaifu wa Mungu. Anataka, alafu matokeo yake ni kwamba je, wote wataokolewa? Naomba niulize, yote?
Sio wote watakaookolewa.
Na huo ni udhaifu, ni uweza bado wa Mungu?
Huo ni uweza wa Mungu, kwa sababu aliwapatia nafasi kwanza wote, kasema kawapatia uwezo wa kuokolewa, lakini kwa sababu anaheshimu uhuru wa uchaguzi, kwa sababu tumesema Mungu ni pendo, basi sio udhaifu wa Mungu,
Ni udhaifu, lakini uweza pia.
Ni udhaifu, lakini pia ni
Ni uweza na ni uweza wa udhaifu na udhaifu wa uweza. Maana kama mimi sina kifua, saa 2 nimesema chakula kiwe mezani, saa 2 nimesema chakula kiwe mezani, tunaanza ibada. Alafu watu masufuria jikoni, watu masufuria. Ninaingia nasema wote twende, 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 twende tukafanye ibada. Alafu mwisho wa siku watu wamekuja, si ndivyo? Wamelazimishwa, si ndivyo? Hapo nimefaulu, sijafaulu?
Haujafaulu.
Lakini vipi kama nitachukua muda kujua sababu kwa nini wanachelewa, ikwaje, ili kufanya kazi pamoja na hawa unaowaagiza waweze kushirikiana na mapenzi yako kwa hiari. Wewe utakuwa na mtu wa kupiga kelele tena?
Sio mtu kupiga kelele tena, haiwezekani.
Maana watu wataweza kufanya kwa hiari. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ni mvumilivu sasa.
Mungu ni mvumilivu.
Hataki watu wote wapotee, lakini wote wafikie toba.
Hapana. Wote wafikie toba.
Na anawachukulia taratibu ili wakubaliane na mapenzi yake.
Taratibu sana. Sahihi.
Na wakiyafanya wao wanafurahi na Mungu anafurahi zaidi.
Amina.
Oh, rafiki yangu, hakika Mungu anatupenda. Mungu kweli ni mweza wa yote, lakini kuna vitu ambavyo hawezi kufanya. Hawezi kutulazimisha tupokee wokovu, hawezi kutulazimisha tupokee hekima yake, hawezi kutulazimisha tupokee njia yake ambayo inatuongoza kwenye uzima wa milele. Tunaweza tukafanya moyo wa Mungu upumzike, maana kwa kweli uvumilivu huu katika kifuani pake, naona wakati mwingine analemewa na choka anapotafuta kushindana na shingo ngumu au ambazo bado hatumuelewi hatupambane. Vipi kama leo tutamuomba Roho wa Mungu atusaidie kumuelewa Mungu, yatambua mapenzi yake na kuyafanya, ili tuweze kupata wokovu na kufaidi wokovu aliyotupatia, aliyotufunulia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, unaituita kama jana tulikusikia ukijifananisha na mama kuku akiita Yerusalemu waje kwako, lakini hawakutaka kusikia. Lakini leo pia unasema unaweza yote, lakini unaweza kutustahimili, kutuita ili tukupokee kwa hiari.
Amina.
Asante Baba kwa uvumilivu wako, lakini tupe Baba mioyo ya kutumia nafasi hii uliyotupatia ya maamuzi sahihi, tukafanye maamuzi sahihi ya kufuata mapenzi yako, ya kukuitikia Bwana, ya kutafuta wokovu ambao Baba ni bure, umefunuliwa kwa watu wote.
Amina. Hallelujah. Amina.
Jina lako litukuzwe. Endelea kutupatia tena hekima, neema ya kusema yes kwako na kushirikiana na wewe, ili mapenzi yako utakayo mbinguni yatimike hapa duniani. E Mungu Mwenyezi, sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Karibu sana tena siku ya kesho, tuna somo zuri linalosema kumpenda Mungu. Kumpenda
Mungu.
Leo ulikuwa pamoja nami Arnold Lubinza.
Nami ni Enos Mwakalindile.
Usisahau pia kusubscribe katika channel yetu ya Maisha Kamili, share pia na wengine masomo haya.
Yes. Yes.
Lakini tuko mahali hapa nchini Tanzania, hapa mahali panaitwa Kigamboni, jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Karibu sana kesho.
Karibu sana.
Mungu akubariki.
Bariki sana.